Kuna mambo ambayo yanatokea kwenye nyumba za watu ambazo lazima wakuta watu wengi, na watu wengi wanalalamika kuhusiana na hilo, kuhusiana na wadada wa kazi, ambapo mtu anaenda kutafuta mdada wa kazi anamuingiza kwake. Baada ya muda yule mdada kumbe ana mambo ya kichawi. Na imekuwa inasumbua watu wengi.
Sana.
Nakumbuka kwa nini tunaliongelea, kwa sababu linagusa maisha ya kiroho. Anything which touches spirit is bad. Ina affect maisha ya mtu ya rohoni. Na lazima ukumbuke hawa watu wanaachiwa watoto, na mtu ana ushirikina, mambo ya kichawi. Wana Biblia iko sex, mwache mwanamke mchawi kuishi. Sio houseboy.
Mwanamke mchawi.
Lazima ni mwanamke mchawi. Most of the time dada wa kazi wale wanakuwa na mambo haya. Lakini tumlaumu dada wa kazi au tumlaumu mwenye nyumba? No. Nadhani wanaojikuta wenye matatizo wengi, the footsteps are not ordered by the Lord. Hatua zao haziongozi na Mungu. Ndio maana wamejikuta wanaingia kwenye wrong relationship, wrong issues. Umeshaniona, eh? Wrong kululu nkalala za wadada wa kazi. Lakini mimi niko hapa kukuambia kitu kimoja.
Ndio, man of God.
Ukipata mdada wa kazi, mtu wa kazi yoyote, ukamleta kwako, try this one. Lazima ujue Joshua aliposema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu, he was serious. Sio utani.
Sio utani.
Sio mimi na nyumba yangu tutabandika misalaba au picha za Yesu.
Tutamtumikia.
Tutamtumikia, we shall serve the master. Nakumbuka kitu kimoja tumejifunza leo kuwa kumtumikia Mungu ni ukuhani.
Ndio.
It involves prayer.
Prayer.
So Joshua alikuwa ni mtu wa maombi, kwamba nyumba yake, yani ule ukuta wa Joshua ukishaingia ndani ile hemaya, akamtumikia Mungu. Shida watu wanatafuta wadada wa kazi waje wawatumikie wao.
Ngoja kwanza. Rudia tena.
Joshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu.
Tutamtumikia Mungu.
Lakini shida ya watu wa sasa hivi wanatafuta mtu wa kazi hajawatumikie wao.
Wow. Shida inaanzia hapo.
Tafuta mtu atakayekuja na atamtumikia, itakurahisishia. Sio kutumikia wewe. Nikisema nahitaji mfanyakazi wa ndani, moja ya primary work, secondary work ya yeye kuja kufanya ni kumtumikia Mungu, sio watoto wangu.
Ndio.
Kwa sababu usipomtumikia huyu Mungu ndani ya nyumba yangu, watoto wangu watakuwa mikono sio salama.
Sio salama.
Na mimi ukichukua mtoto wa watu ukamleta, fanya hii miezi mitatu, kila inapofika saa 6 muamshe. Yaani ukimpokea mwambie hapa kwangu hamna kazi. Kazi iliyopo ni kumtumikia Yehova.
Mtumikia Mungu.
Basi jitambulishe hivyo. Atakwambia naondoka. Ninaondoka mapema. Angalia, Ibrahim anamwambia yule mjakazi, sasa nina mtoto wake, akamwambia mama yako Sara na Mungu wake wamekubaliana nikufukuze. Baba anasema mimi sihusiki, ni mama na Mungu.
Mungu wake.
Mtu aliyepewa dhamana ya kudili na vitu vya nyumbani, it is a woman, ni mama,
Sio.
sio baba. Mama ndo amepewa nyumba.
Ndio.
Kwa hiyo uchawi wote utakaofanyika, mama utawajibika.
Tawajibika
Na ndio maana palipotokea mambo yasiyoeleweka, akasema Ibrahim akasema mama yako Sara na Mungu wake wamekubaliana nikufukuze.
na Mungu wake. Ndio.
Hawakumuuliza Ibrahim. Maana yake Sara alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Mwambie mdada wa kazi, karibu umekuja kwenye nyumba hii, lakini kuna utaratibu mmoja.
Tunamtumikia Mungu.
Saa 6 kamili tunaamka tunaomba. Kwa nini? Unapolala haujaomba naye, saa 6 kamili operation zao zinaanza.
Yeah.
Wewe umelala. Bahati mbaya, bahati nzuri, wanawake wajinga wanalaza watoto na wadada wale. Wanawachezea watoto. Unashangaa mtoto anakuwa mjinga. Watoto mkuja is very bright.
Au anakuwa mchawi.
Anakuwa mchawi, anamchezea mtoto, anamvuruga mtoto. Kwa sababu wewe umeheshimu kulala na mume wako, umeamua kulala, unataka uhuru wako, uchat uingie Instagram. Sasa umemkabidhi mchawi akulelee mtoto.
Fisi amepewa bucha alinde.
Sasa sikia, kama una imani naye, ameingia miezi mitatu, saa 6 usiku, amka, mwambie tuombe.
Sita usiku.
Utaomba naye mpaka saa 8 za usiku. Kila siku, kila siku. Unachofanya, unaweka blockage kwenye system yao ya operation.
Ya operation.
So you will not operate.
Kwa maana yake waliokuwa huku sasa hawezi kuja pale kumtembelea.
Hawawezi kuja hapa kumtembelea kwa sababu you are blocking the operation. Sasa wewe na Mungu wako, inabidi mama Sara na Mungu wako wamekubaliana.
Power. Kubaliana nikufukuze.
Nitakufukuza. Wamekubaliana. Lazima mama wa nyumba hawe na makubaliano na Mungu wake kuhusiana na mjakazi wake.
Ndio mjakazi.
Baba hawezi kuulizwa masuala ya house girl. Ibrahim alisema kwenye swala la mfanya wewe kijakazi sina mamlaka.
Sina mamlaka.
Nyumba ni ya mama.
Ndio.
Mama na Mungu wake wamekubaliana saa 6 kamili huwe unaamka tunaomba wote.
Na tunaamka tunasali.
Mpeleke miezi 3. Shida ni hichi tunaongea hapa. Hawa mama ni wavivu.
Ndio.
Sasa msianze kulalamika huyu msichana alikuwa mchawi. Nakwambia mtasachi mabegi yao, hamtakuta kitu. Shetani sio mjinga, anajua akija mtasachi begi.
Utasachi.
Lakini usiku anakuja kuwatembelea.
Vizuri tu.
Hivi hujagundua kuwa kuna nyumba ambazo ukienda kupanga kipato chako kinakufa?
Sahihi.
Hujagundua kuwa kuna watu ambao unaweza ukawaingiza kwenye maisha yako uchumi wako ukafa?
Ukayumba.
Je, hujagundua kuwa unaweza kumleta mfanyakazi ndani ndoa yako ikafa au uchumi wako ukafa?
Kafa. Kabisa. Kwa sababu amebeba roho na ni mchawi.
Roho na ni mchawi. Sasa wewe unapigwa kwa sababu hakuna makubaliano.
Ndio.
Mama wa nyumba anatakiwa kuwa na makubaliano na Mungu kuhusiana na mambo ya nyumba yake ataendeshwaje.
Na Mungu wake.
Yoshua alisema mimi na nyumba yangu, inaweza kuwa mke wake alizembea. Lakini ilipofika kwa Ibrahim na Sara, Sara alisimama kwenye nafasi yake.
Ndio.
Akamwambia mimi Sara. Anasema hivi Debora, mimi Debora ni mama. Kwenye kitabu cha Musa anasema mimi ni mama Israel. Ingawa maliwali wamechoka, mimi nitakuwa kama mama.
Wa Israeli.
Simama na nyumba yako. Shetani akikushinda atakuletea hata mtu mchawi ufanye naye kazi.
Fanya naye kabisa.
So we need to pray. My God.